Same hii tuna mkuu wa wilaya na mkurugenzi, lakini mbunge hatuna. Yaani tunaomba mbunge Mathayo asijaribu kugombea, tunaomba hilo mtusaidie. Naomba mtuletee mtu yoyote, hata huyu mama hapa ukimletea tutapiga kura, lakini Mathayo hatumtaki. Ndio kero yetu hiyo. Soko lile liko safi kabisa. Changamoto kubwa Mheshimiwa Nyerere alishakusema ili maendeleo tuwe na siasa safi. Tuko na mbunge ambaye anagawanya vijana jimbo la Same, anagawanya watu. Kwa hiyo hata lile soko kufeli ni kwa sababu ya sumu ya wakazi wa Same kufeli lile soko. Hiyo ni wazi kabisa kwamba tuna mbunge ambaye, na baba yangu Yosef ameongea vizuri kwamba turudishe Chama cha Mapinduzi tena. Sasa ni wazo zuri, ila kurudi kwa jimbo la Same CCM ni tunapokuwa tunakuwa tuna siasa safi. Tuna mbunge ambaye bungeni haonekani, kwenye jimbo hatumuoni. Kwa hiyo changamoto kubwa ile soko pale na mambo yanayokwamisha maendeleo ya wilaya ya Same ni siasa ambazo sio safi. Tuna mbunge ambaye jimboni haonekani.
Haya, Same oye! Wangapi wanasema mbunge haonekani jimboni wala bungeni? Kwa kama Mathayo hafai, hafai. Kama Mathayo anafaa, anafaa. Nyingine, maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama taifa yako wazi. Mathayo na wabunge wote wa CCM, madiwani wote wa CCM na wawakilishi wa baraza la wawakilishi Zanzibar, tutakapokaa kwenye kikao cha halmashauri kuu taifa kujadili majina yao, tutaangalia sifa kubwa mbili. Sifa ya kwanza, kafanya nini kwenye jimbo lake kwa niaba ya wananchi waliomchagua. Sifa ya pili, tutaangalia ana mchango gani kwenye chama chake. Kwa kama kwa wananchi hafanyi kazi, wananchi wana kero, hahangaiki, huyo hatarudi. Kwa kama kakaangu Mathayo ni miongoni mwa watu ambao hafanyi kazi, na wahakikishia hatarudi. Kitakachomrudisha ni utendaji wake wa nini? Na sisi tutafanya utafiti. Siasa na mambo mawili. Siasa unaweza kabeba kakikundi kakaja kumsema mtu vizuri, au kabeba kakikundi kakaja kumsema mtu vibaya. Lakini hapa ukitazama tu Mathayo bado kuna tatizo. Kakaangu, jipange vizuri. Bado kazi yako ya jimbo hujaifanya vizuri. Achana na hawa watu wanaoweza kukushangilia. Mimi nakwambia kutoka rohoni, bado hujakubalika vizuri kwenye jimbo lako la Same. Na hatutaki wagombea siku za mwisho wanakuja na briefcase kugawa pesa. Wananunua kamati za siasa, wananunua wajumbe, alafu mwishoni kwa wananchi tunapoteza uhalali. Hilo kwenye kipindi cha Dr. Samia na mwenezimie, labda mwanze kuroga ling'oke. Lakini kama bado nipo, jukumu langu ni kuongeza idadi ya uhai wa chama na wanachama na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi unaotokana na utendaji wetu wa nini? CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Nilisema jana pale, naomba mnisaidie microphone. Jana nilisema nilipokuwa pale Korogwe, wana CCM mlifahamu hili. Mnaheshimika, mnaweza kumuita mkuu wa wilaya, mkamuita mkuu wa mkoa, mkakaa kwa mkurugenzi, mkataka majibu. Kinachowafanya mheshimike sio rangi zenu za kijani, sio rangi zenu za njano, ni kwa sababu mmepewa dhamana na Watanzania ya kuongoza nchi kwa miaka 5. Hiyo heshima msipoilinda mtaipoteza.
Na kuipoteza kwake ni kwa nyinyi kutokuwafanyia kazi wananchi na kutatua changamoto zao. Tuna watu wanasubiri viongozi wa kitaifa waje ndio waonekane. Tuna watu madiwani wanasubiri viongozi waje ndio waelezee utekelezaji wa ilani. Mnashindwa nini kuwa na mikutano yenu? Awamu hii ya kwetu sisi. Mimi nimetoka kijijini shehe. Nimezaliwa peke yangu. Nachotafuta tu ni safari ya mbinguni. Kwa kuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Ukiona nafaa sawa, ukiona sifai sawa, lakini ninachotaka siku moja watu wajue alikuwepo mtoto anaitwa Makonda, aliwapigania na kuwatetea wanyonge kupitia Chama cha Mapinduzi. Mkurugenzi, lile soko la wale vijana wote muende kwenye soko. Na wananchi wanasema hapa nyumba haikaliwi, nenda kaifanye ikaliwe. Naelewa ziko sababu na kuna baadhi ya miradi tulikosea, lakini sikuwa nia mbaya. Ezo kwa sababu mbili. Moja, siasa. Linapelekwa soko mahala ambako hakuna malengo ya wananchi wala idadi ya watu wengi, lakini kwa sababu kuna diwani alikuwa na nguvu na ushawishi, linajengwa kule. Tunawatesa wananchi bila sababu. Lakini pia ipo mipango ya maendeleo ili Same itanuke. Kuna maeneo mengine yanapelekewa huduma, badala ya watu kuamka asubuhi kuja kwenye eneo moja kama wanavyofanya Dar es Salaam, basi asubuhi watu wanaamka wanatawanyika, mnaondoa foleni, mnaondoa msongamano na watu wanafika kwa wakati. Mkurugenzi na dada yangu mkuu wa wilaya, fanyeni maendeleo. Mwenyekiti wenu wa halmashauri yuko wapi? Na huyu naye namfahamu tangu tukiwa vijana. Shehe, ikamate vizuri. Wewe uongozi wako uko kwenye chama, angalau hata wakurugenzi mpaka tuombe. Huku tunakukalia kamati ya siasa na boi safi hapa tunanyanyua. Hakikisha hiyo soko, kama kuna makundi wewe ndio ya kuyamaliza. Sikiliza, utawaeleza wananchi, sio mimi. Kama kuna makundi hakikisha afanya nini? Yanakwisha. Hakikisheni soko linafanya kazi, mmepeleka pesa. Na nyinyi wananchi ni waombe, kama soko lipo, twendeni tukafanya biashara.